Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona nashukuru.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 29 na ule wa 30 nisome.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen.
Nira ya Bwana Yesu huleta furaha maishani. Maneno yanasema nira ya Bwana Yesu huleta,
Nira ya Bwana Yesu furaha maishani.
rudia tena.
Nira ya Bwana Yesu huleta furaha maishani.
So nia, nira, sema nira.
Nira, nira
Rudia tena. Ya Bwana Yesu huleta nini?
ya Bwana Yesu huleta furaha maishani.
Ikiwa ninavunja nira za kishetani kwenye maisha yako, baada ya nira za kishetani kutoka kwenye maisha yako, lazima upokee nira ya Yesu. Okay. Kiswahili chepesi, uko madhabahuni kwa sababu umekataa kuwa mtumwa wa shetani.
Amina.
Sasa kubali kuwa mtumwa wa Yesu.
Amen.
Kuna watu ambao hataki kuwa mtumwa wa shetani na hataki kuwa mtumwa wa Yesu. Anataka nira ya shetani, nira ya wachawi, nira ya washirikina imwachie, lakini hataki kuvaa nira ya Yesu. Yesu anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana yake huwezi ukakwepa nira. Lazima uchague uwe na nira ya shetani au uwe na nira ya Yesu. Na hii dunia hakuna aliye katikati kwamba yeye ni mpagani, Yesu Mkristo, wala hana dini yote, kwamba yeye anaabudu miti shamba na miti. Lazima awe ni Mungu au shetani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sasa sisi tuliomwamini Yesu Kristo lazima tukubali kufungiwa nira yake. Kuna watu wanataka maombi lakini hawamtaki Yesu. Kuna watu wanataka baraka za Yesu lakini hawataki kumtumikia Yesu. Hii ndo tatizo. Ndio maana unakuta mtu tatizo lile linajirudia, anaombewa, tatizo linajirudia. Kwa nini linajirudia? Linajirudia kwa sababu hana nira ya Yesu. Mtu anaombewa siku moja, akitoka anapotea miezi miwili, afu anarudi tena. Akirudi anakuambia kabisa kwa ujasiri, kwani ile tatizo limejirudia. Yaani wakati mwingine unajisikia kumwambia mtu wewe kichwa kikubwa. Yaani baada ya kumtukana unamwambia tu kichwa kikubwa. Kwa sababu unajiuliza, ulikuwa unabipu maombi au ulikuwa unataka kufunguliwa? Ulikuwa unataka kuponywa au ulikuwa unajaribu kama Yesu anaponya? Tunapomwendea Yesu hatujaribu, tuna uhakika na lazima tuishi kwake. Unaishi kwake Yesu kwa namna gani? Kwa kuja madhabahuni, kwa kuendelea kuomba, kwa kuendelea kukesha, kwa kuendelea kufunga, kwa kuendelea kutii maagizo ya madhabahu. Maana yake unaishi sasa kwa Yesu.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Watu hawaoni furaha ya Yesu maishani mwao kwa sababu hawajajitia nira.
Ndio.
Nimekubali kuvaa nira ya Yesu Na wewe kubali kuvaa nira ya Yesu.
Amen.
Kama uelewi maana ya nira ni nini, labda nikupe mfano. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu wenyewe mpira ni nira kwao, yani mpira yani mpira huu. Wewe wa kuangalia, wewe wa anacheza, ye kwake mpira ni nira. Yaani hata kama mechi ni saa 7 usiku yuko tayari kuondoka, kuacha mke wake, watoto, akafunga nyumba, anaenda kuangalia mechi. Ile ni nira. Halo? Yuko tayari kubeti. Timu fulani ikishinda, nitatoa ofa. Timu fulani ikifanya hivi, ikabadilisha kocha, nitawanunulia jezi. Yaani ana nira, lakini nira ya mpira. Ukikuta mtu ana nira ya ukahaba, hata kama alifanya ukahaba akapewa laki kwa siku, haiwezi kumtosha. Kesho tena mapema yuko barabarani. Kwa sababu shida sio hela, shida ni nira. Kwa hata angepata hela namna gani haitamtosha, kwa sababu ana nira, amefungiwa nira. Kwa lazima aendelee.
Amen. Amen.
Ukikuta mtu ambaye ni amefungiwa nira ya ulevi, amefungiwa nira ya ulevi, yani hana uchungu, atafanya kazi kwa jasho, ataponda mawe, atabeba zege, atalima, atafanya kazi zote ngumu, lakini jioni lazima aende club.
Ndio.
Tena akifika hana uchungu, anatoa hela yote aliyofanyia jasho lake la mchana wote, anaitoa, anakunywa pombe hela yote, na haoni uchungu. Kwa nini haoni uchungu? Kwa sababu anao nira ya ulevi. Kwa haoni gharama, haoni gharama kwenye ulevi, haoni gharama ya kupoteza pesa kwenye pombe, hawezi kuona gharama kwa sababu anayo nira.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Na sisi tulio wa Yesu lazima tuwe na nira ya Yesu.
Amina.
Wanashangaa, unakuta mtu anaona hata uzito wa kumtolea Yesu na unasema unampenda Yesu. Huna nira ya Yesu. Mtu mwenye nira ya Yesu hawezi kuona uzito kumtolea Yesu. Mtu mwenye nira ya Yesu hawezi kuona uzito wa ibada.
Ndio.
Yaani hata ibada ikiisha sasa hivi akiondoka anawaza ibada ya Alhamisi. Yaani anaanza kuwaza ibada ya Alhamisi na ameondoka leo Jumanne. Kwa sababu ana nira ya Yesu, anawaza moyo wa ibada huko kwake ndani yake.
Ndio.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa. Ndio wale unakuta anasema, yani unakuta anavuka viwango zaidi. Viwango vya namna gani? Anasema bora akose kazi lakini apate muda wa kumwabudu Yesu. Wengine wanaenda mbali zaidi. Hey, kama anapigwa vita kwenye ndoa, yuko tayari hiyo ndoa basi isambaratike, lakini Yesu asisambaratike. Yaani hiyo sasa ni kiwango ambacho ni cha juu sana. Sema amen. Yaani mtu anafika hatua anampenda Yesu, anavaa nira yake. Ndio maana watu mitume walifungwa magerezani, walichapwa fimbo, walidhalilishwa kwa sababu ya nira ya Yesu. Na wakasema hatutaacha kuhubiri maana tunayo nira. Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Zamani, hata kama ilikuwa wiki iliyopita ni zamani. Kwa sasa wamemkubali Yesu.
Amina.
Zamani ilikuwa mtu ana nira ya waganga. Yaani akisikia kuna mganga si yuko wapi, yuko Kigoma, yuko Mbeya, yuko tayari kusafiri bila kujali gharama, anafuata hirizi. Na pengine huyo mganga atamfika atamwambia, leo sikupi dawa, kaa wiki mbili, habishani. Habishani kwamba na haraka, anakaa kwa mganga wiki mbili, anasubiri dawa. Anayo nira. Sema ameni kubwa. Mtu unakuta ana tatizo, anaambiwa wewe kesha leo. Sasa kule nyumbani sijafunga mlango. Sasa kule unajua kule kazini wananitegemea. Wewe una tatizo kweli ama unaigiza? Mimi si kuona mtu anaenda hospitali, anafika hospitali anaambiwa na daktari, wewe sasa shida yako hii ni kulazwa, afa anasema sasa watoto wangu watakula nini? Yaani hamna maswali kama hayo.
Kitanda kinaitwa huu, laza huyu, mwekee drip, kaa hapo hapo. Hakuna kubishana.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kwa waganga hakuna kubishana. Kwa Yesu na hapa hakutakuwa na kubishana.
Amen.
Yatakuwa ni maelekezo tu. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa waganga hamna kubishana. Hospitali hakuna kubishana. Kwenye mizimu ya kiukoo hakuna kubishana. Kwenye matambiko ya kiukoo hakuna kusema hata sina nauli. Huko tayari hata kukopa uende usiwakwaze watu kwenye ukoo.
Ndio.
Sasa leo hii Yesu amekuokoa. Kubali nira ya Yesu. Wakati naomba namuuliza Yesu nikafundisha somo gani? Yesu ananiambia kawaambie wapokee nira yangu ili waone furaha kwenye maisha yao.
Amen.
Kama unataka uone furaha Yesu, kubali nira yake.
Amina.
Mimi nilikubali nira yake mpaka kwenye afya. Sijakukataza wewe, lakini mimi mwenyewe binafsi nikasema Yesu, navaa nira yako, wewe ndio utakuwa dawa, ndio utakuwa hospitali, ndio utakuwa uzima, ndio utakuwa kila kitu. Nikavaa nira. Sema amen. Amen. Sasa haijalishi unapita wimbi gani, wewe unatunza nira yako.
Amina.
Nira ni kama nadhiri. Nira ni kama nini?
Nadhiri.
Kama ulikuwa unaandika andika. Nira ni kama nadhiri. Ukiwa umeokoka weka nadhiri.
Amina.
Ukristo sio kuwa na nadhiri, huo sio Ukristo.
Ndio.
Mbona watu wanajua kuweka nadhiri kwenye madhehebu? Anakwambia hata umchinje, hata umgalegaze, hii dhehebu langu siondoki. Sasa wewe kama una nira la dhehebu, kwa nini usio na nira ya Yesu?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kama unaweza kuwa na nira ya dini, weka nira ya Yesu ndani yako.
Amen.
Mimi nakushauri weka nira ya Yesu kwanza.
Amen.
Kwa sababu ukiweka nira ya Yesu ni rahisi mengine kuwa rahisi kwako.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya. Unapoweka nira ya Yesu, lazima uzima utatokea kwako.
Amen.
Lazima ulinzi utatokea kwako.
Amen.
Kama kuna vitu ambavyo watu hawateki serious ni mambo ya kiroho.
Ndio.
Au wokovu. Watu wengi hawatake serious. Kama hujaenda shule serious, najua unajua maana yake. Yaani serious hiyo sina haja kutafsiri.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa watu wengi hawako serious. Hawamaanishi kwenye wokovu. Wanajaribu. Ngoja nione kama nitapona. Ngoja nione kama nitafunguliwa. Amua. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Nira. Umewahi kuona vile ambavyo mtu anachunga? Labda anachunga ng'ombe au anachunga mbuzi au anachunga Ni mifugo mingapi ambayo inafunguaga kamba shingoni? Mingapi?
Mbuzi.
Alafu na kitu nataka nikigonge hapa,
Mbuzi.
Mbuzi anafungwa kamba shingoni, ng'ombe. Nini tena? Taja wanyama wote wanaofungwa kamba shingoni alafu wanafugwa au wanachungwa, Mbwa sawa, Kondoo. Kondoo anafungwa kamba? Anafungwa? Haya. Mnyama mwingine? Punda. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa wanyama wengi wanafugwa. Na yule okay, hata farasi sahihi kabisa. Farasi kuna kitu kinaitwa lijamu, inakaa mdomoni. Inaitwa lijamu. Umeelewa?
Ndio.
Kwani farasi anapiga kona? Akiminywa upande huu vizinga, anageuka. Anaenda. Anataka kumgeuza huko, anaminywa huko, anaenda. Unataka umnyooshe samaki farasi akimbie vizuri, una balance, unaminya sawa sawa. Anakimbia hivi. Unaona? Ile inaitwa lijamu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini ile inakuwa nira lijamu ambayo inamsaidia farasi. Yaani wewe unamuongoza unavyotaka. Swali, uko tayari Yesu akuongoze anavyotaka?
Amen.
Au unavyotaka wewe?
Anavyotaka yeye.
Nani yuko tayari kuongozwa na Yesu? Yesu anavyotaka. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Wewe unafikiri ungekuwa unamuona Yesu anateremka huyo mawingu, anashuka na mawingu kama unavyosoma kwenye Biblia. Yesu anashuka na mawingu huyo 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 ti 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 ti. Kashuka Mihama. Afu anaongea. Ijumaa mje mkesha, ungeacha? Ungeacha? Eh? Ila tatizo lako unasema ni kuhani. Tatizo lako unasema hao watumishi ni kama mimi tu binadamu. Tatizo linaanzia pale. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tatizo linaanzia pale. Hutofautishi. Lazima utofautishe. Lazima utambue ni mtu gani Yesu amemweka mbele ya maisha yako, usikie kutoka kwake. Nitawapa mfano wa jeshi. Hata kwenye maadhimisho ya nchi yote, wanapo labda siku ya mashujaa au wana sikukuu za uhuru wa nchi yote, kunakuwa na mazoezi au maadhimisho ya maonyesho ya wanajeshi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kunakuwa na maonyesho yale makomando. Yaani komando anashushwa na helikopta, anaruka uwanjani, anashuka na kamba. Lakini kuna wengine anavuta gari au anavuta pikipiki kwa meno. Mwingine anafungwa huku mikono huku na huku, boda boda zinafungwa tatu huku tatu, boda boda haziendi, anazirudisha namna hii. Wanaitwa makomando, watu wenye nguvu na maarifa ya namna ya kudhibiti maadui wa nchi. Halo?
Amen.
Sasa yule komando pamoja na nguvu zake zote, kunakuta kuna kajamaa tu kamekaa kwenye kiti. Hata kanyonyangu vyuma kamekaa tu, lakini ana manyota ya kutosha. Yule anamwambia komando, wewe komando, hebu mhamishe hata kwenye hiyo kempu mpeleke kwingine. Au akisema huyu hafai, aseme bwana mbona ni bouncer? Kamanda ameamuru. Kamanda sio bouncer. Kamanda hana nguvu kama komando, lakini komando anatii mamlaka ya ule mkubwa aliyekaa kwenye kiti ambaye hana uwezo wa kufanya hayo, lakini ana mamlaka. Kwa komando anatii. Kuna watu kwenye maisha ya kiroho ni kama komando. Halo?
Amina.
Kama komando. Unaweza kuanza kushindana na kuhani. Mimi nimelea watoto wengi tu. Hapa haijatokea, lakini nyuma huko niliona. Unafundisha mtoto anajua kuomba, anakesha, anafunga, anaanza kufunguka macho, anaona. Akipata huko mtu mwenye mapepo anayavuruga kweli kweli. Na nimemfundisha, nimembatiza, nimemwombea. Baada ya kufikia, sio kuhani tu, hata mimi naweza. Naweza tu, naweza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa watu wa namna hiyo unamruhusu, unamwambia aendelee. Unashangaa anaendelea, anafika mahali anakwama. Kwa nini anakwama? Kwa sababu mafuta ya baba yameondoka kwake. Mamlaka ile imeondoka kwake.
Ndio.
Unapopakwa mafuta maana yake unatembelea nguvu ya baba yako ya kiroho.
Amina.
Yaani uongeza ya kwako, jumlisha babako wa kiroho, Yesu anakutendea. Yesu anakuinua.
Amen.
Mwinjilisti alifundisha somo zuri sana Jumapili. Mimi huona mtu anapofundisha huwa nashika. Alifundisha kwamba nguvu za kiroho tunarithi.
Ndio.
Na ndivyo ilivyo. Watu wengi hawajui. Watu wengi wanafikiri nguvu ya Mungu inatoka mbinguni inashuka kwake. Nguvu ya kiroho unarithi. Ndio maana Elisha alipomwona Eliya ananyakuliwa, akasema, Bwana, unaniachaje baba yangu? Eliya akampiga na koti, akarudi na upako. Naye akafika pale akasema, Mungu wa Eliya, akachana mto ukagawanyika. Maana yake ni nini? Sema amen. Sema amen.
Amen. Sema amen.
Amina.
Unaona Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba Musa ni mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Na Haruni na Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Sema amen kubwa.
Amen.
Unapotaka Yesu akutendee mema kwenye maisha yako, unapotaka Yesu akupiganie, jifunze kujivika nira ya madhabahu na kusikia sauti yake. Hapo utaona ushindi na kutii mamlaka ya yule ambaye Yesu amemweka mbele ya maisha yako kukuhudumia kiroho. Pale utaona ushindi, pale utaona baraka, pale utaona mema, utaona ulinzi. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna vitu ambavyo unaweza kuona kama ni mwanadamu anasifiwa au anatukuzwa, lakini sio mwanadamu, ni kanuni za kiroho. Ni kanuni za nini?
Za
Za kiroho. Biblia inasema anayestahili heshima mpe nini? Heshima. Kama Yesu Mungu amemweka na amemweka kwenye utumishi wake, anahudumia watu na wanafunguliwa, mpe heshima kwa kile anachokifanya.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na wewe tumia nira. Lile agizo la Yesu ni kama nira kwako. Fuata, tii. Sema amen. Pale utaona baraka za Yesu. Utaona ushindi wa Yesu. Utaona baraka, utaona mema. Nisomee pale kitabu kile Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Hapa sasa ndo nataka nikusaidie uelewe na ujifunze na ujipambanue wewe mwenyewe. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa ngapi? Wa 14. Nisomee kwa sauti.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Rudia tena.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Endelea.
Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wamefungiwa nira na marafiki. Yaani wewe rafiki akija maombi na wewe ndo unakuja maombi. Ukiona rafiki anatoa na unatoa. Yaani wewe una nira za marafiki. Huna nira ya Yesu. Mzee mwenzako, wewe una nira ya Yesu na nira ya marafiki. Muulize una nira ya Yesu na nira ya mpenzi wako. Muulize una nira ya Yesu na nira ya watoto wako. Mwambie una nira ya Yesu, una nira ya wazazi wako. Napenda maombi lakini mama amenikataza. Halo?
Amina.
Unajua paka nchi imeweka uhuru wa kuabudu. Kwa sababu hapo huwezi ukamwekea mtu, ukamlazimishia mtu. Amen. Ukiwa umejua umepata mahali uzima, simama kwa nafasi yako.
Amen.
Na Yesu lazima akutendee mema. Usifungiwe nira na mtu asiyeamini. Kama mtu aamini, achana naye. Wewe unaamini. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Kama mtu aamini maji ya uzima na amani, achana naye. Wewe tumia unayeamini na Yesu atakutendea. Na Yesu atakufanikisha. Na Yesu atakuinulia baraka.
Amen.
Na Yesu atakuponya zaidi. Kuna mama mmoja, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mkoa fulani. Lakini alikuwa na kidonda kikubwa, mama kwani anajua, mguuni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Alikuwa na kidonda kikubwa mguuni. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ilifika mahali hospitali walikuwa wanataka kama kumkata mguu, kwa Kwa sababu kidonda kimechimbika. Kimechimbika, yani kila siku ni kibichi chekundu na kinachimba na ni kwenye mguu. Mimi nilimwambia baada ya kunyonyesha kile kidonda, nikamwambia, unaamini Yesu ataweza kutenda kwako? Anasema naamini, na wewe ndio babangu wa kiroho naye tegemea, uniombee na Yesu ataniponya. Nikamwambia sawa. Nikamwombea. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Na kwa sababu alikuwa mbali, nikampa mafuta ya maombi akawa anapaka. Juzi juzi hapa, huwezi amini, ngozi yake imerudi vile vile. Mtu ambaye alitakiwa akatwe mguu, ngozi imefunika vizuri.
Amen.
Na ni kitu kama cha miezi kama mitatu hivi. Yaani amepona kabisa.
Amen.
Yule mama akaniambia, kwani nakushukuru. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema bila wewe ningekatwa mguu au ningekuwa sipo duniani. Mambo kama haya unaweza ukaona ni kama vitu vya kawaida, lakini ni vitu vikubwa sana ambavyo Yesu anatenda kwa wale wanaotii mamlaka ya madhabahu na kukubali yule aliyepakwa mafuta kuhudumia watu na kumsikiliza. Lazima upokee uponyaji.
Amen.
Lazima Yesu akufungue. Lazima Yesu akutendee mema.
Amen.
Lazima Yesu akuinue.
Amen.
Dunia imetengeneza kitu cha kudharau watumishi. Dunia imetengeneza hicho kitu. Imetengeneza vitu viwili. Cha kwanza kudharau, tena hasa sio tu watumishi, hasa waliookoka. Mpaka wanaitwa walokole. Neno walokole alipo kwenye Biblia, sio wamelitolea wapi? Hakuna neno mlokole kwenye Biblia. Hamna neno mlokole. Kasome Biblia. Mlokole alipo ni sawa na muumini alipo. Muumini alipo, mlokole alipo. Sasa sisi tunaongozwa na Biblia. Sasa hili neno ambalo alipo kwenye Biblia, nani amelileta? Mimi nasema moja kwa moja itakuwa ni wachawi.
Amina. Kabisa.
Kwa nini watu waitwa walokole wakati haipo kwenye Biblia? Kwenye Biblia kuna watu waliookolewa. Kuna watu waliookoka.
Amen.
Walokole wametoka wapi? Yaani kama neno la dhiaka fulani. Hao walokole hao. Yaani kama dhiaka fulani, dharau fulani, walokole. Na mtu akikwambia ni mlokole, anza naye, mpige maombi. Mimi naamini utapata nguvu na utamtoa pepo. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Na la pili, usikubali kuitwa muumini. Muumini anaga kazi, kazi yake ni kuzikwa. Yaani kazi ya muumini ni kufa na kuzikwa. Hana kazi nyingine.
Amina.
Hey, mtu uliye wa Yesu huwezi kuwa muumini, wewe unakuwa mwamini.
Amina.
Wengi wanaitwa waamini.
Amina.
Wanaamini.
Ndio.
So wa u unawakilisha uongo. Waumini maana yake wa uongo, ndio tafsiri yake.
Waamini.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema Yesu ushindi wangu.
Yesu ushindi wangu.
Sema Yesu ushindi wangu.
Yesu ushindi wangu.
Sema Yesu ushindi wangu.
Yesu ushindi wangu.
Sema navaa nira ya Yesu.
Navaa nira ya Yesu.
Sema navaa nira ya Yesu.
Navaa nira ya Yesu.
Sema navaa nira ya Yesu.
Navaa nira ya Yesu.
Ndio maana mpaka ikafika kiwango na hatua, Yesu akaniambia andika madhabahu, andika madhabahu. Watu hawajakosa kanisa, wamekosa madhabahu.
Kwanza kanisa ni watu. Kanisa ni watu. Kuna kanisa watu, kuna kanisa jengo. Lakini unapoenda kuabudu, huendi kanisani, unaenda madhabahuni.
Amina.
Oh, uwe na akili kichwani.
Amen.
Huwa nashangaa mtu anaposema naenda kanisani. Wewe mwenyewe kanisa. Huendi kanisani, unaenda madhabahuni kuabudu.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuja unakuja madhabahuni.
Amen.
Lakini madhabahu unaokuja isiyo tu madhabahu kama madhabahu, iwe madhabahu inayoleta uzima na amani kwenye maisha yako. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Wewe hujawahi kuona kuna madhabahu ambazo yani madhabahuni labda ni wachungaji wanataka nafasi ya uchungaji, wanalogana kabisa na wanairizi na wako madhabahuni. Maana yake hapo hamna uzima. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu akutendee mema. Lakini ushindi unaopata kwenye wokovu, vaa nira ya Yesu.
Amina.
Ukivaa nira ya Yesu itakuwa rahisi kwako. Ukivaa nira ya Yesu utapata ushindi kwako.
Amen.
Utaona ushindi, utaona baraka, utaona kibali, utaona nguvu. Sema napokea nira ya Yesu.
Napokea nira ya Yesu.
Sema napokea nira ya Yesu.
Napokea nira.
Sema nakataa nira za wasioamini.
Nakataa nira za wasioamini.
Sema nakataa nira halo za wasio.
Nakataa nira.
Ni kama vile walevi wakijua wewe hunywi pombe tena wanakutenga au hawakutengi?
Amini. Wanakutenga.
Wanakukataa au kukatai?
Kukataa.
Tena wanasema siku hizi naona umeamua kuwa mtoto. Yaani wao eti watu wazima wanakunywa pombe, wewe unayekunywa soda wanakuita mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo wanajitenga na wewe, wanasema huyu jamaa siku hizi amekuwa mtoto. Nani alikwambia mtu mzima ndio pombe? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana Yesu anatubariki. Tunakunywa soda na juisi, ndio maana hata miili yetu tunaonekana watoto hivyo hivyo. Unayekunywa pombe unaonekana bibi, kumbe miaka 30.
Kabisa baba.
Hey. Yesu ametaka kuzeeka, wanazeeka kweli. Na wanaokunywa juisi na soda tuendelea kuwa watoto. Sema ameni kubwa. Kwa sababu kila siku unaimarisha afya yako vizuri, afu unaongeza na nguvu ya uzima.
Amen.
Kwa unakuwa mtu ambaye umebarikiwa mara mbili. Umebarikiwa kiafya, umebarikiwa kwa uzima. Wewe ogopa kitu kinasema hii hairuhusiwi kwa watoto. Si sumu.
Ndiyo baba.
Ni sumu, sio sumu?
Ni sumu.
Kama sio sumu, kwa nini iandikwe? Kwa nini iandikwe haifai kwa watoto chini ya miaka 18? Maana kuna kitu kinaua kwenye mwili. Ndio maana watoto, yani kufeni wakubwa, watoto waacheni kidogo wakuekue. Ndio leo unasikia figo zimefeli, sio mapafu yamejaa maji, sio moyo unakimbia, sio kizunguzungu. Ni nini? Ni sumu. Wewe unakula wali mpaka watoto wako wanakula wali. Unakula ndizi mpaka watoto wako wanakula ndizi. Unakula mkate mpaka watoto wako wanakula mkate. Lakini kwa nini pombe inaambiwa haiuzwi chini ya umri wa miaka 18? Pombe wasinywe watoto. Kwa nini wasinywe watoto? Kwa sababu ni sumu. Yesu akusaidie. Sema sitafungiwa nira na wasioamini.
Sitafungiwa nira na wasioamini.
Sema tena, sitafungiwa nira na wasioamini.
Sitafungiwa nira na wasioamini.
Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema navunja nira zinazonizuia kumtafuta Yesu kwa bidii, kuja madhabahuni kwa bidii.
Navunja zinazonizuia kumtafuta Yesu kwa bidii, kuja madhabahuni kwa bidii.
Ee Bwana Yesu, nijalie, niwezeshe kwa jina la Yesu.
Nijalie, niwezeshe kwa jina la Yesu.
Yesu atusaidie.